Na niko hapa ndugu zangu waandishi wa habari kutambulisha uongozi wa klabu Young Africans ambao umehudhuria hafla ya leo. Kwa kuanza, tunaye rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Saidi, lakini rais wa klabu yetu ameambatana na wajumbe wawili wa kamati tendaji ya klabu yetu ya Yanga, tukianza na mzee Rogers Gumbo ambaye yuko mkono wa kulia wa rais wa klabu yetu, lakini pia yupo mzee wetu Gerard Kihinga ambaye ameketi kwenye mkono wa kushoto alipokuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa. Na mwisho kule kabisa ni afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine. Sambamba na viongozi hawa ambao wako kwenye meza kuu, tunao pia viongozi kwa maana ya wakurugenzi mbalimbali kwenye sekretarieti yetu, idara ya fedha, idara za masoko na watendaji wengine kwenye idara za habari, bila kumsahau CEO wetu Zayana Abdul ambaye tuko naye hapa. Nimepewa jukumu hili la kutambulisha uongozi wa klabu ambao uko hapa, lakini nitakuwa sijitendei haki kama msemaji nitaondoka bila kusema chochote. Nafikiri naweza nikapata dakika moja kuzungumza chochote. Mheshimiwa Tarimba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa, mbele yako unawaona hao ambao umeketi nao hapa ni viongozi wa klabu Young Africans, kamati ya utendaji. Na imekuwa siku ya kipekee leo Julai 9, viongozi hawa wanasherehekea leo miaka mitatu tangu wachaguliwe kuiongoza klabu yetu Young Africans. Sisi kama wanachama wa klabu tunajivunia sana viongozi wetu kwa sababu katika hii miaka mitatu ambayo wanaiongoza klabu yetu tumekuwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia sana na tunaamini viongozi hawa wataipeleka mbali zaidi klabu yetu, na huko mbali ambako wanaipeleka, kampuni hii ya SportPesa itaendelea kunufaika na matunda mazuri ambayo mnayapata kutoka klabu ya Yanga. Ziko baadhi ya timu zilikengeuka hapa katikati zikawaacha SportPesa na ndio ukawa mwisho wao wa mafanikio. Hii inaonyesha pia SportPesa ni nyota ya mafanikio. Ukishikamana nao unashikamana kwenye mafanikio. Leo hii tumekutana kwenye hafla hii, tumeleta mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita, na watu wanatoka mbele wanajivunia kukutana na wadhamini wao wakuu kama SportPesa wakiwa wamepanga makombe hapa na watu wanayaona. Ziko timu nyingine sasa hivi viongozi wapo kwenye mashimo, kwenye mahandaki, hawaonekani, hawataki kukutana kabisa na wanachama wao. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaamini mahusiano haya yatakuwa endelevu kwa ajili ya kuendelea kuijenga klabu yetu Young Africans.